Vodacom, kazi ni kwako.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yosefu Tanzania, kampasi ya Arusha, ni mojawapo ya vyuo vikuu vilivyosajiliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania ambacho kilianza kudahili wanafunzi kwa mara ya kwanza mwaka wa masomo 2013-2014. Kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Vyuo Vikuu Tanzania sura ya 346 ya Sheria za Tanzania, Tume ina mamlaka ya kusimamia na kudhibiti ubora na usimamizi wa uendeshaji wa vyuo vikuu hapa nchini. Kwa muda mrefu na kwa wakati tofauti, kumekuwapo na matukio ya migogoro baina ya uongozi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yosefu kampasi ya Arusha na wanafunzi. Kwa kipindi hiki chote, tume imekuwa ikifuatilia kwa karibu chimbuko la migogoro hiyo na kuchukua hatua stahiki, ikiwa ni pamoja na kutoa maelekezo kwa uongozi wa chuo kurekebisha kasoro zinazosababisha migogoro chuoni hapo. Kwa sehemu kubwa, migogoro hiyo imekuwa ikitokana na matatizo ya ubora, uongozi, ukiukwaji wa sheria na taratibu za uendeshaji wa chuo kikuu kama zilivyobainishwa katika sheria ya vyuo vikuu. Hata hivyo, jitihada za Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kukitaka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yosefu kampasi ya Arusha kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa katika kampasi hiyo inakidhi viwango vya ubora vilivyowekwa na tume, jitihada hizo hazikupewa uzito stahiki na uongozi wa chuo. Hivi sasa kampasi ya Arusha ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yosefu ina jumla ya wanafunzi 1557 wanaosoma programu mbalimbali za masomo ya ualimu wa sayansi. Kutokana na yaliyobainishwa hapo awali, tunapenda kuarifu umma kwamba tume imejiridhisha kuwa kampasi ya Arusha ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yosefu Tanzania imepoteza sifa na vigezo vya kuendelea kutoa elimu ya chuo kikuu. Kwa kuzingatia ukweli kwamba wanafunzi ndio waathirika wakuu wa matatizo yaliyopo kwenye kampasi hii, tume imeamua kama ifuatavyo. Kwanza, tume imefuta kibali kilichoanzisha kampasi ya Arusha ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yosefu na kuidhinisha uhamisho wa wanafunzi wote waliokuwa wanasoma katika kampasi hiyo ya Arusha kwa gharama za Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yosefu. Orodha ya majina yao na vyuo watakavyopangiwa itatangazwa na kuwekwa katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu hivi punde. Pili, tume imefuta udahili wa wanafunzi wapya katika programu ya shahada ya miaka 5 ya ualimu wa sayansi na kwamba wanafunzi wanaoendelea na masomo katika programu hii watahamishiwa katika kampasi ya Luguruni kule Kibamba, Dar es Salaam, na watalazimika kwanza kuhitimu katika ngazi ya stashahada au diploma kama ilivyokuwa imeidhinishwa na tume hapo awali. Utaratibu wa uhamisho wa wanafunzi wa programu hii utatangazwa hivi punde na kuwekwa katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Tatu, tume imeidhinisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao hawakuweza kupata udahili katika vyuo vikuu vingine kutoka katika kundi la wanafunzi 500 na zaidi kidogo waliofukuzwa chuoni mwaka jana kutokana na migogoro iliyojitokeza katika kampasi ile mwezi Juni mwaka 2015, kwamba wanafunzi hawa wataendelea na masomo katika vyuo watakavyopangiwa baada ya taratibu za uchambuzi wa taarifa zao kukamilika. Orodha ya majina yao na vyuo watakavyopangiwa itatangazwa na kuwekwa katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu hivi punde.
Kufuatia uamuzi huu, wanafunzi wote wanaosoma katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yosefu kampasi ya Arusha wanaarifiwa kuwa watahamishiwa kwenye vyuo vikuu vingine vinavyofundisha programu za masomo zinazofanana na masomo wanaoyasoma hivi sasa chini ya utaratibu na masharti yafuatayo. Kwanza, wanafunzi wote wanapaswa kuondoka mara moja baada ya kukamilisha taratibu za kukabidhi mali na vifaa vingine vya chuo kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Pili, wanafunzi wote wanatakiwa kuripoti kwenye vyuo watakavyopangiwa wakati wa kufunguliwa kwa muhula wa pili au semista ya pili. Tarehe halisi ya kuanza kwa muhula wa pili kwa kila chuo watakapopangiwa itatangazwa na kuwekwa kwenye tovuti ya Vyuo Vikuu Tanzania. Tatu, orodha ya wanafunzi waliohamishiwa, orodha ya wanafunzi waliohamishwa na majina ya vyuo vikuu watakapohamishiwa au watakavyohamishiwa itatangazwa na kuwekwa kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu hivi punde. Nne, wanafunzi wote waliohamishwa ambao hawakukamilisha mitihani yao ya mwisho wa muhula wa kwanza au hawakufanya kabisa mitihani hiyo watatakiwa kufanya mitihani hiyo katika vyuo vikuu watakavyohamishiwa kwa utaratibu maalum utakaoandaliwa na chuo husika. Tano, kila mwanafunzi anawajibika kutunza kumbukumbu zake zote muhimu za maendeleo ya kitaaluma kwa ajili ya matumizi ya baadaye, ikiwa ni pamoja na matokeo ya mitihani aliyokushafanya. Wanafunzi wote ambao ni wanufaika wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu wanafahamishwa kwamba mikopo yao itahamishwa au itahamishiwa katika vyuo watakapokuwa wamehamishiwa. Kampasi nyingine za Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yosefu, Luguruni, Kibamba, Boko na kule Makambako, Iringa au mkoa wa Njombe. Kampasi hizo nilizozitaja hizo tatu zitaendelea na masomo kama kawaida. Kwa taarifa hii, vyuo vikuu vyote nchini vinakumbushwa kufuata sheria na kuzingatia utoaji wa elimu inayokidhi viwango vya ubora vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania haitasita kuchukua hatua stahiki kwa chuo kikuu chochote kitakachobainika kutoa elimu isiyokidhi viwango vya ubora kwa kisingizio cha aina yoyote.